Mke wangu umejaliwa uji huo umetiwa katika mfuko wa rambo, hautulii, upo kama maini, unapukutika pukutika, lakini bado mie naishi maisha magumu. Kulikuwa kuna haja gani mie ya kukuoa mwanamke mzuri jamani? Eh? Ala! Jiongeze bwana, mimi mwenye hali yangu inanichanganya, sielewi, kazi hakuna.
We dalali, we kiboko, we dalali kiboko, we dalali na dalali yali mwanao mkeo.
Bado kaniandama.
Basi tupige nyingine. Bwana angalau wewe unafanya hivyo.
Jamani na mimi sinaika tabasamu langu.
Ah. Sasa tabasamu gani?
Baby umeione?
Ona.
We. Tupige nyingine, tupige nyingine, tupige nyingine.
Sitaki.
Tupige nyingine, nataka nitupie Easter.
Ni kisi hapa.
Hiyo hiyo. Nitumie, nataka nitupie Easter. Unitumie mapema sawa eh?
Wewe. Njoo hapa. Njoo hapa. Sogea hapa. Sogea hapa.
Katuza kitemi.
Kwanza mwachie, toa mkono.
We.
Sikiliza. Wewe ondoka hapa. Namtaka huyu. Wewe niachie. Njoo. Njoo hapa.
Soja usiniache.
Eh?
Tulia.
Eh?
Wewe sikiliza. Ondoka.
Ah, sio kweli.
Nitakupasua. Ondoka faster. Sikia, tulia, tulia mtoto.
Eh?
Ananiumiza huyu.
Kweli?
Pigana.
Na ili dubwashika? Ah, baby, baby, baby. Huyu anatumia nguvu za asili, si tutumie nguvu za akili. Mpe hiyo simu, mpe na hizo hela tuondoke.
Ah, sitaki pesa, sitaki simu. Namtaka huyu mtoto.
Ah,
Namtaka huyu mwanamke. Wewe inuka, inuka, inuka.
Eh?
Ondoka.
Mama. Soja.
Eh?
Soja.
We.
Mama.
Inuka.
Niache. Niache. Niache.
We, we, we.
Niache. Soja.
Keja huko.
Niache.
We.
Kimbia.
Ananipeleka wapi huyu jamani mama?
Kimbia.
Niachie. Soja.
Maana ulivyo nani sasa? Na siku hizi umeipata hiyo oversize. Yaani nilikuwa na njaa kia Mungu, maisha yashakuwa magumu haya. Takuolewa na madalali, si madalali ya viwanja ndo kula mwenyewe hivi.
Jamani. Ndio maana mimi watu wanasema kama Mkojani hujaoa tumuonaje mke wako katika mashughuli, ugali na vidagara kurusungu na kula namna hiyo. Haya, hapo ndo tunaweza kwenda Kempinski, tunaweza kwenda katika mahoteli makubwa makubwa. Unakulaje namna hiyo kama mfungwa?
Unanisimanga sasa.
Sikusimangi na kupa true love, haiwezekani. Ugali tuna vijidagaa tuko wawili, unakata mitonge mikubwa namna hii kweli mke wangu? Pana maisha hapa eh?
Ili lako dogo. Ili lako dogo.
Pana maisha kweli katika hali hiyo jamani?
Usinisimange, afu kwanza siku nikwambie Bamona. Mimi sio maisha yangu haya.
Mimi mwenyewe sio maisha yangu haya. Mimi nina wazazi na ninapendwa kweli.
Kwa hiyo mimi nimetoka tu juu ya mti nikadondoka chini. Puu kama mzaituni uliopanda pauani kwako. Ma unanisimanga. Mimi wewe mwenyewe unajua ulikonitoa mie wapi. Unajua kabisa ulikonitoa wapi. Sio maisha yangu wewe ugali tena huo sio leo huu. Wajana usiku sasa ndo tunaula. Dalali. Mko dalali nikitoka huko mama mwemwele mwemwele mama. Nikisema sana utaniambia nijiongeze. Najiongeza nakula, yani nakula hapa siku 10 5 7 mwangalie.
Au nataka ili hapa liwe refu nifanye kazi sigara.
Chakula iko. Yaani baba mtu mzima mle mwingine kama mtoto ndiye jamani. Mimi ndo nakula ndani. Umekuja.
Mhm.
Kaka nakuuliza nini?
Yaani baba, natoka kwenye starehe zangu, amekuja amenichukua bila ridhaa yangu, kanipeleka nyumbani kwake, amenifanya anavyojisikia bila hata mimi kutaka.
Eh?
Awalishe honge yangu.
Jagul shubate. Eh?
Nani?
Yule pale nani?
Ni nani?
Zungu. Zungu.
Wewe kama
Zungu amekubaka?
Yule mpangaji wa mzee ndevu mbili pale.
Jamani, Zungu si yule ambaye nimempangisha mwenyewe ndo kakubaka wewe? Yaani bora ningebakwa mie kuliko mwanangu. Mwanangu kipenzi, mtu anaenda kufanya vitu vya kijinga alafu nikae kimya. Swala hili si ya polisi. Swala hili nalimaliza mimi mwenyewe mke wangu. Tafuta barua serikali ya mtaa kwa ajili ya kuja kunitolea kwa mzamana. Jamani, kwa nini niandikie?
Sasa na wewe unaenda kupunguza jazba kwanza.
Ah, tulia wewe, tulia nikamwonyesha ukange, tulia.
Msikilize vizuri basi kwanza mwanao.
Nisikilize nini? Nisikilize nini mie jamani? Mwanangu kabakwa, miankae, ugari wangu mwingine nitalia. Wewe narudi.
Unazurura utasema labda mbwa shokola.
Hey! Look at me. Look at me. Eh? Yaani wewe hapo kwa mzee ndevu mbili nimekupangisha mwenyewe. Lakini leo hii bado anapita binti yangu na mbaka unashindwa kuuliza huyu ni binti wa Mkojani. Mkojani mie ninavyoheshimika hapa kila mtu ananiheshimu. Naheshimika mpaka na wanyama. Nishe kupita kuna sehemu pale wanafuga ng'ombe. Ng'ombe alivyoniona akasema shikamoo Mkojani, nikaitikia marahaba. Wewe nani uniheshimu? Unajichukulia wewe muuni babu kubwa. Mimi mwenyewe muuni kama wewe tu. Yaani hapo nimekuwa mtu mzima tu, nimevaa mashati haya, michoro yangu haionekani, lakini nikivua hapa wewe unasubiri, una uni wowote alafu unapiga kitu chochote. Kwa nini umembaka binti yangu? Eh? Sikilize. Mtaa utauona mchungu. Hauna uzungu wowote. Yaani wewe ni Mpemba tu. Marehemu babako nilikuwa naye kule Kojani tunavua pale Mkamadume. Wewe unakuja hapo unajifanya mtemi, alafu naongea umekaa kimya. Oya, hey! Wewe mbona utishiki? Unaelewa uelewe? Takupiga.
Angalia sana. Nitakunyonyoa.
Eh? Alokosa geti la kukaa sasa hivi anakuladi magazeti ya chips. Hebu niambie. Umebakwa, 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 mbona kijinzi hakijachanika hiki? Kizima umebakwa, umetoa kutoka kumzee yule mzee mwenzio. Toba jamani. Haya. Ah, kitu gani bamona jamani? Mungu jamani, nyie vipi? Ai. Hii nyumba haki ya Mungu mimi nitakuja kuwa ama mtanitoa roho. Hasa nini? Kwani kafata panga au?
Afate panga. Unamjua Zungu wewe? Atakuwa kashamfanyizia.
Kumbe unamjua wala kufanyia vibaya mwenzio ndo kanipelekea mimi na mume wangu unipenda makusudi. Mtoto unalo yetu we. Kuuliza mtoto yenyewe mmoja basi umekuwa kama mjusi. Kwa hiyo ulikuwa unataka na babako ndiye akabako wewe. Kwa hiyo unamjua wewe kazi yake. Kwa nye Mungu mimi mtanitoa roho yake ya Mungu na hizi nyama nzonenepa bila batili. Takonda.
Tina yake.
Mm.
Hakuna kitu ambacho huwa na enjoy na huwa nakaa nasema kweli huwa kipekee. Unajua wanawake wengi vipini vyao ni vyeupe vyeupe, lakini cha kwako umekiona hiki kama mlemavu cheusi.
Bibi una masiala wewe.
No, no, no kweli.
Shakuzoea. Nimekuzoea lakini.
Kweli?
Mm.
Nizoee mwenzangu.
Lakini si nimependeza?
Umependeza. So sisi kama hivyo umekuwa wa kipekee bwana.
Mm.
Umefanya kitu kinaitwa ubunifu.
Kweli.
Japokuwa bibi naye mfupi wewe. Lakini nikaamini ule nimeamini ule usemi unasemaga kunaga mtu mfupi duniani anategemea kasimama na nani.
Acha masiala. Kweli.
Kuna mwingine usimama unaonekana wewe mrefu.
Kama nikisimama na wewe.
Subutu. Labda sehemu nyingine kule nyingine ndio unakuwa mrefu wewe.
Leo nimependeza. Mm. Nataka nipige picha.
Kupendeza wewe ni kawaida yako. Na hicho ndicho ninachokupendea una kutokeleza ni haya mambo yenu ya masnapu haya.
Oh, baby jamani, simu yangu.
Nini?
Utanunulia nyingine kiaibu.
Usitafutie visingizio kusudi ni nyingine mwenzangu.
Haya.
Sasa tatizo la hizi simu na haya mambo ya kusnap haya. Ninavyotokea pale ndivyo nilivyo. Ili la kujiuliza.
Mm.
Pale inaonekana mimi HB zaidi. Ndevu hapo unajua ndevu hazio kimpangilio, lakini kule naona kuna mpango.
Ila we mzuri baby.
Subutu wanasemaga mimi mzuri, macho yangu mazuri eti.
Unaona? Sana. Mimi ndo nimependa.
Mwenzangu Aya, Sana.
Mm. Si umeona pale unavyoonekana?
Jamani. Ila wanawake bwana kwa simu. Simu nyinyi mnapenda sana. Imekaa vizuri?
Sana. Si umeona?
Okay, kweli. Kakitambi kanaonekana mwenzangu.
Na mimi ndo nakipenda.
Okay. Umeona kakitambi nimekaona. Safi. Huo ndo uchawi wa kina mama. Simu. Napenda sana, napenda sana. Haya, ndo raha zenyewe lakini.
Kweli kabisa.
Niambie.
Nimechoka. Nimechoka.
Inaonekana ushaanza ku freeze design ya kuchoka. Mimi nakujua. Ukichoka mimi nakujua. Oh, shauri yako.
Mbona nishaanza kulegea legea.
Usilegelegee, usilegelegee. Alafu ushaanza kupumua. Yaani bana kwa kuachia.
Bwana baby.
Nimesikia ka Yusufu hapa.
Sasa mimi si binadamu. Vitu kama hivyo kawaida.
Sawa. Najua harufu yako.
Acha masiala basi.
Najua.
Baby bwana, kwani rafiki yako anafika hapa saa ngapi?
Hili nalo neno.
Nimechoka.
Hili nalo neno. Muda umekwenda aisee. Tusubiri kama dakika 2. Asipotokea si tunabwaga. Au sio? Angalau ukapumzike nyumbani.
Simu yako huja download Snapchat?
Bwana wewe, nimekwambia mwanzo. Nyinyi ndio watu wa masimu. Mimi simu yangu hiyo hamna magemu, hamna nini. Mimi humo nikupiga na kupigiwa na WhatsApp call basi.
Sio game tu, hadi Snapchat zinakuwepo.
Mwanamume anafanya hivyo vitu hapa. Sio kwangu.
Basi unakuwa unaniwekea mimi.
Simu yangu niweke hivyo vitu. Simu yako ina hivyo vitu jamani. Nini tena huko kwenye simu?
Unawasilianaga na Mona?
Mona yupi?
Usifanye kama hujanisikia. Naona unatoa macho kama uelewi. Unawasiliana na Mona?
Yupi Mona yupi?
Kuna Mona wangapi unawajua?
Yaani unamzungumzia Mona shemeji yangu, yani rafiki yako? Mimi naanzaje yani? Hivi naanzaje kuwasiliana naye? Naanzaje mimi?
Namba yake unayo? Huna.
Sina namba yake.
Hii namba mbona ni ya Mona?
Huyu ni dokta. Si dokta huyu Mona, nimesifiwa dokta huyu. Nimesifiwa dokta.
Unajua usinichanganye, afu usinifanye kama mimi mtoto mdogo. Sijui unanielewa? Hivi vitu na mimi pia ninafanyaga. Ila tu baada ya kuwa na wewe nimeamua nitulie, niachane na haya mambo. Sijui unanielewa? Kwa usinidanganye mpaka nione kabisa hapa nadanganywa. Hivi namba ya rafiki yangu ambayo unaijua kabisa hii inaishia na 80, inaanzia hivi, naijua kila kitu. Ni rafiki yangu nina miaka naye 5 kwenye urafiki. Sijui unanielewa? Kila kitu chake nakifahamu. Usinidanganye.
Tena wewe ni bibi wangu bana. Kwani kudanganya hivyo? Ushaanza mambo ya umechukua simu kumbe unataka tugombane. Tumeshinda vizuri unataka siku iishe vibaya. Huyo ni dokta kakosea. Na huyo dokta mpaka anaandika hivi, yaani sijui kwa nini. Pengine kakosea message kuja kwangu au kwa sababu kanimiss. Na wiki hapa sijaenda mimi pale hospitali.
Niangalie.
Nakuangalia hivi, nakuangalia hivi, nakuangalia hivi. Wewe unataka
Unajua hadi macho yako yanadanganya eh?
wewe unatafuta ukorofi bana.
Mi subiri.
Unatafuta ukorofi unajua.
Mbona mmisi nini kutoka kwako?
Mona yupi jamani? Hiyo ni dokta huyo. Huyo ni dokta. Na hiyo message mimi kuna mambo mawili. Kakosea au lengo lake, kwa sababu nikiendaga pale mimi na watu watoa, wanapata soda kidogo. Sasa nina wiki hapa katikati sijaenda baby. Sasa ndio itakuwa imekuja hivyo hiyo message. Mimi simjui kabisa hayo mambo ya Mona, sijui Mona, mimi naongea na Mona lini, mimi naongea na Mona. Mbona yanataka kunifika mimi?
Unaonekana tu macho yako yako juu juu.
Macho yangu haya hapa yako juu vipi?
Yapo juu juu. Kosa langu nimeshagundua kitu.
Macho yangu haya hapa.
Kosa langu ni kukuacha wewe siku ile na Mona. Na ulitaka nikuache naye.
Kwa hiyo ukarimu wangu kumjali shemeji yangu ni kosa. Ningekaa kimya ungesema unajisikia, naleta mashemeji zako, una time nao. Yaani sasa lipi jema?
Unajua hapa navuta picha, nakusanya matukio.
Kwamba bana, wewe unaona sasa unataka siku ishe vibaya.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe naona unataka unipande kichwani. Kwani hujaona wanawake wengine wote ni Mona tu?
Una uhakika gani nakwambia ni dokta huyo? Huyo ni dokta.
Nipige. Sikia sasa nikwambie kitu kimoja. Nipige hii namba atapokea nani?
Sijui mimi watakaopokea huko. Mimi nitajuaje mtu na simu lake? Mtu na simu yake mimi unaniuliza mimi nitajuaje? Akipokea mwanae.
Wewe unajua hadi unajingatangata eh?
Mimi bwana, hivi nakuheshimu sana.
Uko serious na unachokiongea? Na kuheshimu pia.
Unavyoingia kwenye simu yangu nakupa uhuru kuingia kwenye simu yangu sasa, so unanitawala. Tafadhali.
Simu yako sijaiwasha niingie kwenye message. Hii message imeingia sasa hivi.
Amemisi kitu kutoka kwako. Kitu gani?
Dokta huyo. Huyo ni dokta tu.
Na dokta kwa nini akutumia message kama hii?
Na nimekwambia wewe unataka nirudie mazungumzo. Huyo alichomisi nini? Mimi nikienda pale hospitali wanapata soda nini nini. Aje niona nina wiki 2-3 pale.
Ah.
Nini sasa? Mimi nakwambia wewe unataka siku ishe vibaya. Wewe bana Tina, mimi bana nakupenda bana. Mbona unakuwa hivi bana?
Unanipenda?
Nakupenda kweli mimi.
Haupo serious kabisa. Mona! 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 Mona!
We. Mbona unaniita kwa hasira hivyo?
Mbona unaniita kwa hasira hivyo? Hujui? Nakuuliza hujui. Ah! Dada mbaya siku ile unakuja. Na hela. Na hela. Kanipa mkongo. Uliziki. Ah! Kisa nimekwambia tu nalipiwa kodi mwenzio. Mwenzio na kadi za mtu za ATM. Leo ikakuuma shoga yangu. Ah! Shoga mbaya wewe, sijai kuona. Mona, huyo ndo mwanaume, mng'ang'anie. Hey, kumbe ilikuwa nakuuma. Ilikuwa nakuuma kumbe. Sasa sikia. Meseji zako nimezikuta kwenye simu ya bwanangu. Sijui umenielewa eh? Hivi ulizani sitoziona? Mwanamke mbovu wewe, kazi kumtongoza mwanaume, uoni aibu? Uoni aibu? Umekosa nini kwa wanaume zako, malaya mkubwa wewe? Eh? Wanakupaga nini hao? Si wanakupaga hela wewe? Kwa hujalizika. Ukaona kupa si nini? Ah! Sijakutegemea. Unajua sijakutegemea? Sijakutegemea kama utafanya vitu kama hivyo. Shoga yangu, ukauki shoga yangu nakupenda shoga yangu. Huo ndio upendo, si ndio? Punguza uchafu. Umesikia eh? Punguza uchafu. Utakuja kutembea na watu ambao usiowajua. Hivi unajua afya yake yule? Au afya yangu mimi unaijua? Eh? Usione tuna date, unajua afya yake? Utakuja kufa na malazi shoga yangu. Utakufa na malazi. Nikikwambia mimi sio mzima na huyo kupa sio mzima, utaika wapi sura yako? Jiangalie. Jiangalie, tamaa zitakuponza. Umesikia eh? Mimi urafiki na wewe sio lazima. Kwanza wewe mwenyewe hovyo tu. Nilikuwa nakubeba beba ili na wewe uonekane mtu katika watu. Kwa hiyo ukaona yeye ili na mimi nionekane mtu nimchukue bwanake. Mkongo akulizishi wewe? Eh? Umeshindwana na mkongo? Wewe ulisema una mkongo wewe. Ana hela. Ulishaanza kupewa vibuku vya bodaboda, umepewa laki ya bodaboda ukulizika. Eh? Ulikuwa unataka nini? Kwa hiyo siku nilivyokuambia mwenzako pia mimi napewaga 500,000 za bodaboda. Leo ilikuwa inakuuma eh? Najua leo ilikuwa inakuuma. Kama ingekuwa haikuumi usingeanza kujitongozesha. Unajichatisha dada usiku. Unajua yule mwanaume wa mtu? Sasa nisikia nikwambie. Unaoyafanya huko umejichatisha. Mwenzako akifika hapa analegea. Hizo chati nimeziona wala sijatumia nguvu. Labda nikupe tu taarifa. Sijatumia nguvu kuziona. Na nimeongea naye anasema wewe ndio ulomtongoza. Ye mwanaume hana makosa. Mwanaume ukimtaka naye anakukubali. Si anataka kufunua kuone upoje. Sasa ukishafunuliwa shoga yangu utakuwa umeisha. Usinione napendeza, usinione hivi nilivyo, ukajua labda mimi yani sijui ndo wewe hujanipima. Shoga utakufa. Acha tamaa. Yaani ninavyokuambia uache tamaa. Usimuone kitambi, kikaka kizuri, ukajua shoga yangu ana faidi. Na faidi lakini si mimi na yule tunaendana. Jiangalie. Umesikia? Mara nyingine nikija tena hapa kwa ajili ya swala hilo, utaniona mbaya. Utaniona mbaya kabisa. Sijui unanielewa?
Umemaliza? Umemaliza? Tina, usione umekuja hapa una moto, nimekunyamazia kimya ukaniona mimi mjinga sana. Tina, jiulize. Jiulize una mapungufu gani ndio maana mwanaume wako akaja kwangu. Sikumuita, sikumwambia aje kwangu. Eti nakubeba. Unanibeba wapi? Mgongoni au mikononi? Dada, hatulingani. Mimi na yeye level tofauti. Sawa eh? Umekuja na kelele. Mona, Mona, Mona kitu gani? Kitu gani? Mwanaume wako sikumuita, kaja mwenyewe. Yaani kalizika tu. Zewe jinsi lilivyo.
Kwa hiyo usijihangaishe sana. Alafu kitu chengine, ukija kwetu uwe na respect. Sio kuanzia kule unapiga makelele. Uwanja sio wa baba yako.
Sawa. Hapa ni kwa babako wewe. Si ndio? Kama unamheshimu babako mwenye hapa, acha kuchukua wanaume za watu. Maana kama ungekuwa unajiheshimu hapa kwenu, usingechukua mwanaume wangu, nisingekuja na kelele. Sijui umenielewa? Siku nyingine. Umesikia? Narudia tena. Siku nyingine nikija hapa, hizi kelele nilizokuja nazo leo ndogo, afu siji peke yangu. Sijui umenielewa? Jichunge. Mdogo wangu, jichunge. Utoamini kama mimi ni yule rafiki yako unaonitaka tena, tena, utoamini nikija tena. Sijui unanielewa? Naondoka dada. Nikirudi. Sikwambii nikirudi itakuwaje. Ngoja niende. Sawa? Kama ulikuwa umetoka chooni unaenda kulala ili uchati na mwanaume wangu, nenda kachati naye. Na kuruhusu kachati naye. Ila nikirudi utoamini utakachokiona.
Nalelie sheria motema nakoa mama kotika ngate, yani kotika ngate usiniache. Ndoto nangana lotaka mikolo yoso, ndoto ninayoota kila siku ni wewe. Unajua ndio mimi nawakilisha, natokea lebo ya Watema Madini kutoka Mbalizi Mbeya, wakina Papa Moshi, Papa Pius, Mzee Adiwea. Ndio mimi nawakilisha kule, ndio lebo kubwa sana hapa Tanzania. Ndio kule Mbeya Mbalizi, balaa tupu, ndio anafanyaga vitu vya ajabu sana. Kosheli mimi na wewe utaenjoy sana.
Kama nawasikiaga vile, nasikia sikiaga.
Ndio wako juu. Oh sheri, oh sheri ma.
Napenda unavyoimba sana mpenzi wangu.
Unajua si wa Kongo tunapenda sana. Tunajua kupetipeti.
Hey.
Si ndio?